Imeongezea kusema ikiwa kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, maana yake kila walioangamizwa hawakuonewa. Amen. Kila kosa na kila uasi ulipata ujira wa haki. Maana Biblia inasema ni neno lililonenwa na malaika. Amen. Ndipo Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana? Haleluya. Unajua Biblia inaposema sisi je, tutapataje kupona, maana yake kuna watu walikuwepo zaidi ya karne kadhaa waliangamia kwa kuto kulizingatia neno. Mungu akawahukumu kutokana na kwamba hata walipoelezwa, hata walipoonywa, hata walipofundishwa, hata walipojua kwamba haya ni mabaya, hawakuacha kufanya, wakaendelea kuyatenda. Ndipo Mungu anatoa maonyo kwa kizazi cha leo kwamba sisi je, tena kwa mkono wa malaika, hawa waliopo wanaofuata watapataje kupona wasipojali wokovu mkuu namna hii? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa, fika mahala ujitambue kwamba kila neno ambalo linanenwa na Bwana lazima ulizingatie. Usipende kuuliza watu wakati neno limekukataza. Neno linapokuonya kwenye uovu, kwanza linatangulia kukuonya ndani ya moyo, na unapoendelea kuonywa, manake ukishupaza shingo, mwisho wa maisha yako ni hatari. Haleluya! Mungu akisema dhambi ni mbaya, maana yake chochote alichokataa Mungu usikifanye. Amen. Lazima ugharamie maisha ya kuishi vizuri katika safari ya wokovu. Wokovu sio mahudhurio ya kanisani. Wokovu ni tabia za kimungu katika maisha ya mtu. Amen. Na ndio maana Biblia inaposema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kanisa, sikia, wote ambao Mungu kipindi Simama na neno la Mungu kwenye nyakati za mwisho. Simama na jina hili linalopita majina yote. Hata kama mtu anaachika anataka kwenda kuolewa sehemu nyingine, kwanza alistahili hata Bwana Yesu asifiwe, asipewe kabisa. Maana yake anaenda kinyume na neno. Penda kusimama kwenye neno, acha kusimama kwa watu. Hivi unasikia ninachozungumza? Amen. Maisha yako lazima, yaani ukiokoka ni lazima ujitunze. Ukiokoka, kuokoka kunaendana na tabia ya kujitunza. Hakuna wokovu uliochanganyikana na uzinzi. Hakuna wokovu uliochanganyikana na uchafu. Wokovu ni kioo safi chenye kuchunguza ambacho Yesu akasema, wawatazamapo wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni, kwa matendo, kwa tabia, kwa mwenendo, kwa usemi, hata wakiwatazama waseme hakika hawa wamekombolewa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Lakini kama kanisa litaenda kinyume na kueleza hivi, utaabudu lakini mbinguni mbingu itakushinda kuingia. Kuingia mbinguni ni gharama nyingine. Ndio maana nawaambia wamama, hata kama ndoa inakusumbua, Bwana amekuacha, nenda kuoa mwingine, huruhusiwi kuolewa kwa mujibu wa neno. Na ndio maana Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona? Maana yake sisi je, tusiposikia tutapataje kupona? Ukisimama na Yesu, shida watu wanamsema Yesu kwenye vinywa, hawana uwezo kwenye vifua vyao. Wala hakuna kitu ambacho kingewayumbisha, hakuna kitu ambacho kingelisumbua kanisa. Kanisa la kwanza lilikuwa linatafuta Mungu, la sasa hivi lina maneno mengi kuliko matendo. Ndio maana watu wengi wanasema tu, ndoa ikinisumbua nitasimama na Yesu wangu. Tunapoangalia mwaka wa kwanza, wa pili, tunakuta umeolewa na kanisa, umehama, umeenda tena sijui uko Mlolongo, ndio umeolewa tena huko. Maana ulisema utasimama na Yesu. Shida una maneno, huna matendo. Kanisa la kwanza alikuwa na maneno, lilikuwa na matendo. Haleluya. Fika mahala unapookoka ni pamoja na kumtafuta aliye juu. Unapookoka ni pamoja na neema ya Mungu kutembea nayo kwa uaminifu. Nataka nikueleze kanisa, usipojitunza, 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 hatutakaguliwa tunakokwenda na maaskofu. Anayekagua ni Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti. Ukaguzi ni mbele ya safari, na ndio maana lazima unapookoka ni pamoja na kujitunza.
Unasikia ninachoongea? Lazima uzingatie neno la Mungu litakusaidia. Usipojitunza watu wanajitunza. Usipomtumikia watu wanamtumikia. Usipomwabudu Yesu anaabudiwa. Hakutegemei wewe, anaabudiwa na sura zote na kabila zote na lugha zote na rangi zote na mataifa yote. Yesu anaabudiwa. Kuharibika kwako sio kwamba dunia imeharibika, umeharibika wewe. Kuna watu wanamwabudu, wanamwabudu. Dhambi haitaji kwao, uchafu hautaji kwao. Wanasema unastahili peke yako, mwana-kondoo uliyechinjwa kwa ajili yetu. Unaanguka wewe, wengine wanaendelea. Hii safari haina mwisho. Wewe usifanye mchezo wewe. Sisi hata tukifa katika mwili, lakini tunaenda kuishi katika roho. Safari yetu inaendelea. Biblia inasema ikiwa kila kosa na kila uasi ulipata ujira wa haki, Mungu hawezi kukuhukumu kwa kukuonea. Utahukumiwa sawasawa na tabia zako, utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Watu waache mchezo. Lazima ujue unayemwabudu ni nani, unayemtumikia ni nani. Jitunze, tunakokwenda hali ni ngumu. Ndoa zinaharibika, lakini Yesu haharibiki, kwa sababu hakuna anayependa kwamba ndoa iharibike. Ila mkilala bila kumtafuta Mungu sana, shetani anakuja anapanda tabia, anapanda magugu, ndio pale ndoa zinaanza kusumbua sasa. Aidha.